Halo, haleluya, haleluya. Neema iwe kwako. Grace be unto you, my brothers, my sisters, my sons and my daughters. Ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, wanangu wa kiroho, na wewe ambaye umepata kibali siku ya leo kuangalia hichi kipindi cha Mahali pa Siri. Hii ni sehemu ya tano ya hichi kipindi ambacho Mungu mwenyewe ametuongoza tukifanye. Kipe jina Mahali pa Siri. Siku ya leo nikiwa hapa, nataka nizungumze na mtu mmoja anayenitazama. Natamani usikie maneno ambayo Roho Mtakatifu ameyaelekeza kwako siku ya leo. Nitaenda kusomea kutoka katika kitabu cha Zaburi. Soma Zaburi mlango 46 kuanzia mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Narudia tena, Zaburi 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Leo nataka niongee na wewe juu ya hali unayoipitia, juu ya kipindi ambacho unakipitia. Mtu mmoja alisema nyakati ngumu zinapita, lakini watu imara hubaki wamesimama. Hakuna watu imara, hakuna mashujaa, hakuna washindi, hakuna majemedali pasipo na ugumu, pasipo na vita, pasipo na mapito, pasipo na changamoto. Biblia inasema katika Zaburi ya 46 mstari ule wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio letu. Kiingereza anasema he is our refuge, na msaada wetu, and our present help, uonekanao au utakaoonekana tele, sio kwa uchache, uonekanao tele wakati wa mateso. Kiingereza anasema in our times of trouble, na Biblia nyingine anasema in our times of great trouble. Wow. Sikiliza, nilipokuwa naangalia na rejea habari ambayo ilishika vyombo vya habari katika mitandao na katika social media, nadhani ilikuwa ni mwaka jana, tulikuwa na habari juu ya wanandoa ambao waliuana kwa sababu za kimahusiano. Na kuwekea picha hapo, mtumishi wa Mungu atakuwekea picha hapo uone, ili upate kuelewa naongelea kina nani, kwa sababu singependa kutaja majina. Nadhani hawa watu umeshasikia habari zao wote, sasa hivi hawapo, walishafariki. Wengi walisikia na walizungumza neno juu ya habari za hawa watu na hawa wanandoa, lakini wakati Mungu ananituma nikuletee ujumbe ambao nakuletea sasa, nilikumbushwa juu ya habari ya hawa watu, nikapata Zaburi 46 mstari wa kwanza inayosema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, refuge, sehemu ambapo unaweza ukajificha, sehemu ambapo unaweza ukaretreat.
Sijajua unapitia nini kwenye maisha yako wakati huu unanisikiliza, lakini leo nataka nikukumbushe na nikuulize swali. Unakumbuka kwamba Mungu anatakiwa awe kimbilio lako, awe sehemu yako ya kujificha? Wengi waliokufa kama hawa wanandoa ambao nimekuonyesha hawakukimbilia hapa ninapokuelekeza. Hatujui upana na uzito wa mateso au uchungu waliokuwa nao mpaka akafikia hatua ya kumuua mke wake. Huwezi ukasema kwa sababu yeye ndo alikuwa muhusika, anajua maumivu gani alimsukuma mpaka akafikia maamuzi yake. Lakini kile kipindi alichofikia mpaka akasema sasa nainua bunduki nimuue, ndio Biblia inasema katika Zaburi, hicho ndio kipindi ambacho Mungu anasema mimi ndiye kimbilio, mimi ndiye msaada uonekanao tele tele wakati wa mateso. Ni kweli umesalitiwa, ni kweli unadharaulika, ni kweli umedhulumiwa, ni kweli umeibiwa, ni kweli unanyanyasika, lakini leo niko hapa kukuambia lipo kimbilio, upo msaada ambao unaweza kuonekana tele wakati wako wa mateso. Unawezaje kukimbilia kwake? Sikiliza, huwezi ukasema Mungu ni kimbilio lako wakati unavyosema umekimbilia kwake bado unapigana. Mtu mmoja anasema Mungu anawasaidia wale wanaojisaidia. Nataka nikwambie Mungu anasaidia wale walioshindwa. God appears when you disappear. Pale ambapo mwisho wako umetangazwa, ndio Mungu anaanza. Akianza muda ambao bado na wewe unapambana, hutamuona. Utachanganya nguvu za Mungu na jitihada zako na bidii zako na ujanja wako na hekima yako na ushauri uliopewa na rafiki yako na ushauri uliopewa na wazazi wako, utashindwa kujua kwamba ni Mungu amenyosha mkono. Kwa hiyo Mungu hakusaidii ukiwa unajisaidia. Mungu anakusaidia ukiwa umeshindwa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Zaburi ya 46 mstari wa kwanza anasema yeye ni kimbilio letu, kwa maana kwamba umekimbilia kwake, vita imesha kushinda, mapambano yamesha kushinda, sasa unaanguka kwake. Kwa namna ya kukimbilia kwa Mungu ni kuacha tena kuendelea kutegemea bidii yako. Hawa uamuzi wa mwisho aliyofikia ni kuinua bastola na kumpiga risasi mke wake, lakini ule ndio muda ambao ilibidi aamue kuanguka kwa Kristo. Ilibidi ndio muda ambao Kristo aonekane kwake binafsi, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anaelewa moyoni kwake anavuja damu kiasi gani, moyoni kwake amejeruhiwa kiasi gani, na ndio maana hatuhukumu. Niko hapa kukuambia kuachwa kwako sio mwisho wako, ni mwanzo wa Kristo kuonekana. Haleluya! Punguza kuchanganya jitihada zako na nguvu za Mungu. Inaweza ikawa uko mahali pako pasiri kama tulivyo hapa, piga magoti, dondoka chini, sema nimekimbilia kwako wewe Kristo peke yako.
ndio unaweza kunisaidia. Nimeanguka kwako. Vita hii, uchungu huu, maumivu yangu ya moyo aliyonisababishia mke wangu, aliyonisababishia mme wangu, aliyosababisha ndugu zangu, waliosababisha wafanyakazi wenzangu, waliosababisha wale niliowategemea watafanya hivi na wakafanya vile. Nimeshindwa kuyabeba Bwana, nimeshindwa kusimama na haya maumivu, naanguka kwako mahali pasiri. Zaburi 46 mstari wa kwanza anasema, nguvu zake na msaada wake utaonekana tena na hawezi shindwa. Unaongelea kuhusu ndoa, hawa waliopitia hii ndoa, Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, kitanda cha ndoa na kisichafuliwe, kisitiwe unajisi na mtu yoyote. Mungu ana uwezo wa kupigania ndoa yako kuliko wewe unavyodhani. Ni kweli una jukumu la kufanya kwenye ndoa yako, ni kweli una kazi ya kufanya ili kulinda ndoa yako, lakini kuna muda ambao unakutana na jambo kwenye mahusiano yako, acha kusimama tena kupigana, anguka kwa Yesu, piga magoti, sema ni muda ambao nahitaji nione kimbilio langu likinihifadhi, sababu moyo wangu unavuja damu. Nataka nikushirikishe mwimbo mmoja ambao uliimbwa na kwaya ya AIC, nafikiri Chang'ombe vijana kwaya, miaka kadhaa iliyopita nyuma. Tutakuwekea hapo, nadhani anaimba anasema, Mungu kwetu sisi kimbilio letu.
Mungu kwetu sisi kimbilio letu na msaada wetu uonekanao tele wakati wa shida, hatutaogopa.
Haya ni maneno ambayo Roho Mtakatifu amenielekeza nikutamkie leo, nikuambie leo nikiwa hapa mahali pasiri kwamba Mungu ni kimbilio lako. Ni kweli Biblia imesema pesa huleta jawabu la mambo yote. Money answers all things. Kwa hiyo pesa inakuletea jawabu, lakini yenyewe sio jawabu. Najua kuna mtu unaweza ukawa umesoma mstari ukuuelewa. Kiingereza nasema money answers, answereth. It gives an answer, inaleta jawabu. Kwa hiyo pesa yenyewe sio jawabu. Ndio maana ukiwa na njaa nikikupa pesa haikusaidii, bali utaenda ile pesa utaenda kununua chakula. Jawabu la shida yako muda ule ilikuwa ni chakula, ila pesa inaweza ikakupa jawabu. Kwa hiyo usichanganye, ambaye ni jawabu la mambo yote ni Kristo. Kristo ndio jawabu la mambo yote. Yesu Kristo ndiyo jawabu la mambo yote, sio pesa. Pamoja na umuhimu wake wote, lakini yamkini changamoto ulionayo jawabu lake umehangaika ukidhani ni pesa, kumbe ni Kristo. Kunaye kijana mmoja ambaye yeye hana pesa na alikuwa ameniomba ushauri, nikamwambia unahitaji utumie wiki 2 mpaka 3 kukaa kanisani ukiomba, tulia hapo, usijishughulishe na kitu chochote. Lakini kwa vile ya kunielewa kama nabii, maelekezo niliyompa katika wiki zile ambazo nilimwambia kaa kanisani, yeye akatafuta ajira akizani nikipata pesa nitakaa sawa. Kumbe huku alikwenda kutafuta pesa, pesa alizopewa namna walivyozitafuta, ikatokea kesi, wakamtafuta, kumbe zilikuwa ni pesa za mkopo, wakawa wanamchukua nataka mpeleke polisi. Baadaye napigiwa tena simu, kijana anasema baba, naelekea polisi na hili na hili na lile. Baada ya kutoka katika ile hali, nikarudia ile kauli tena, nikasema nilikwambia jawabu lako ilikuwa sio pesa muda huu. Hii changamoto ambayo unadhani ni kwa sababu huna pesa, Ilikuwa inataka wewe ujue unamhitaji Kristo kuliko kipindi chote, kwa sababu shida yako Kristo atabadilisha hapa juu na hapa ndani, atabadilisha uelewa wako na moyo wako, alafu pesa ikija utajua unatakiwa upeleke wapi. Lakini usipobadilishwa hapa na hapa, pesa ikija itakuja kwa muonekano ambao utashindwa kujua kumbe ni mtego wa shetani, alafu utanaswa, utaingia kwenye tatizo refu. Mungu akubariki. Nataka leo ujue kwamba Mungu amekusudia awe msaada wako uonekanao tele wakati wa shida, siku ya leo mahali hapa pasili, na kaa na neno hilo. Thank you so much. This is Prophet Joshua Musa Meizon, au Nabii JMusa Meizon kutoka huduma ya Maisha ya Neno. Tukutane tena Jumamosi ijayo mahali hapa pasili. God bless you. Hallelujah. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you my Lord. Asante Bwana wangu. Amen. Viewers all over the world, watazamaji ulimwenguni kote. Today, as we are about to make a declaration, leo wakati tunaelekea kufanya ukiri, as you are connected to this anointing, kama ulivyounganishwa na upako huu, as your faith is lifted up, wakati imani yako ikiwa imeinuliwa, as you have the igniting faith to receive, wakati una imani iliyo katika hali nzuri kupokea, speak what I'm going to speak. Tamka kile nitachokitamka. Pray along with me. Omba pamoja nami. Jesus Christ, Yesu Kristo, is our refuge, ni kimbilio letu, a very present help, msaada wa karibu sana, in our times of trouble, great trouble, katika nyakati zetu za mateso. Listen, sikiliza. There is nothing you are going through, hakuna kitu unachokipitia that Christ is not aware of, ambacho Kristo hakijui. There is no temptation he is not aware of. Hakuna mapito ambayo hajui kama unapitia. The Bible says in every trial and temptation he maketh a door for you. Biblia inasema katika kila mapito na majaribu anaandaa mlango kwa ajili yako. He does not sleep nor slumber. Halali wala asinzii. He watches over you day and night. Anakuangalia usiku na mchana. Not even your leg will be moved. Hata mguu wako hautasogezwa. So pray along with faith, by faith. Kwa omba pamoja nami kwa imani, kwa imani. Speak. Say, Lord Jesus, sema Bwana Yesu. At one point I was blind. Katika muda fulani nilikuwa kipofu. To your power and your love. Sikuona upendo wako na nguvu zako. I thought it is my intellect and my ability that took me out of trouble. Nilidhani ni akili zangu na uwezo wangu vilinitoa katika majaribu. I was wrong, my father. Nilikosea baba yangu. Forgive me. Nisamehe. At one point, katika muda fulani, I thought it was because I had good friends and connected to great people. Katika muda fulani nilidhani kwa sababu nina rafiki wazuri na nimeunganishwa na watu wakuu, it is why I got that job. Ndio sababu nikapata ile ajira. And I was blind to your power and your love. Na nikawa kipofu kutokuona nguvu zako na upendo wako. Please forgive me. Omba nisamehe. At one point, katika muda fulani, I believed in my love to my husband or wife. Kuna muda niliamini upendo wangu kwa mume au mke and was blind to your power to keep my marriage. Na nikawa kipofu kwa nguvu zako za kuitunza ndoa yangu. I am sorry, my father. Nisamehe baba yangu. You are my refuge and my present help. Wewe ni kimbilio langu na msaada wa karibu. Days go by, months go by, years go by, you stand by. Siku zinapita, miezi inapita, miaka inapita, ila wewe unabaki umesimama. I'm sorry, Lord, for being blind to your presence. Nisamehe Bwana kwa kuwa kipofu kutokuona uwepo wako. Today I declare you is my refuge and my stronghold. Leo nakukiri wewe kama kimbilio langu na ngome yangu. I have never been forsaken. I will never be forsaken. I have never been a loser. I will never lose. Sikuwahi kutelekezwa, sitatelekezwa. Sikuwahi kuwa aliyeshindwa na sitashindwa. This is my declaration today. Huu ndo ukiri wangu leo. With you, I am a majority, never a minority, never alone. Nikiwa na wewe, mimi ni jeshi, sikuwahi kuwa peke yangu. You've lifted me high and put me in a place better than yesterday. Umeniinua juu na kuniweka mahali bora kuliko jana. Whether I have been blind to your power or not, today I agree with this truth. Haijalishi nilikuwa kipofu kuona ukuu wako au la, leo nakubaliana na huu ukweli. You are my refuge. Wewe ni kimbilio langu. You are my refuge. Wewe ni kimbilio langu. You are my shelter. Wewe ni ngome yangu na fichamo langu. As the eagle flutters its wings, it is how you empower me to fly. Kama ambavyo ndege anatawanya mabawa yake, ndivyo ambavyo unanitia nguvu nipae. My problem will not be my full stop. I am going beyond. Tatizo langu halitakuwa mwisho wangu, ninaenda mbele. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. Amen. God bless you. If you have prayed along and declared these words, Mungu akubariki kama umeomba pamoja na mimi na umekiri maneno haya. Distance is never a barrier. Umbali haujawahi kuwa kizuizi. From wherever you are, mahali popote ambapo ulipo, receive the ability to be sensitive to the anointing and the presence of God. Pokea uwezo wa kutambua uwepo na upako wa Kristo, wa Mungu. You are weak. That is why you need God. Wewe ni dhaifu, ndio maana unamhitaji Mungu. But when God is by your side, you are not weak. Lakini Mungu akiwa na wewe, unakuwa si dhaifu tena. Catch it and believe it. Shika huo ukweli na uamini. Till next time, mpaka wakati mwingine tena. This is Prophet Joshua Musa Meizon. Huyu Nabii Joshua Musa Meizon. Thank you. I'll see you again in episode 6. Asante, nitakuona tena episode ya 6. Bye bye.